Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo nakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu Yanga Sports Club ambao hawa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2023-2024, ikitueleza kwamba klabu ya Yanga Sports Club imethibitisha kuwa itashiriki katika mchuano wa kwanza wa kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs FC ya Afrika Kusini utakaochezwa kwenye uwanja wa Toyota mjini Bloemfontein, Afrika Kusini mnamo tarehe 28 Julai mwaka 2024. Yanga Sports Club inaonolewa na Miguel Gamondi itakabiliana na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Kaizer Chiefs kwenye michuano hiyo ambayo pia inatumika kama sehemu ya maandalizi ya msimu mpya. Michuano hiyo imeandaliwa na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa kushirikiana na kudhaminiwa na kampuni ya kutengeneza magari ya Toyota. Wana hao ndo Yanga ambao wao tarehe 28 mwezi huu wa saba watakuwa na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo jambo kubwa katika mchezo huu ni kwamba makocha wawili ambao wamewahi kufanya makubwa katika kikosi cha Yanga, namzungumzia Nasreddine Nabi pamoja na Miguel Gamondi ambaye kwa sasa ndiye anakinoa kikosi cha Yanga, basi moja kwa moja watakuwa wakikabiliana katika uwanja wakipimana nguvu kwamba nani alikuwa ni bora katika mchezo huu ambao utachezwa tarehe 28 mwezi wa saba mwaka 2024 kule nchini Afrika Kusini, ambapo Yanga huko alienda kushiriki robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo huko alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho, aliweza kutolewa huko. Sasa wanarudi kule na mara hii wanakwenda kupimanisha nguvu ya Miguel Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi katika mchezo ambao Yanga watakuwa wakikabiliana na Kaizer Chiefs. Na ukumbuke kwamba Nasreddine Nabi msimu uliopita alikuwa akifundisha timu ya AS FAR Rabat pale nchini Morocco, lakini kwa sasa ametimkia kule kunako kikosi cha Kaizer Chiefs ambao hawa waliwahi kumshawishi kipindi anatokea katika kikosi cha Yanga, lakini mambo yalikuwa yameenda ndivyo sivyo, kocha huyu akatimkia kule Uarabuni. Lakini kwa sasa mambo yamekaa vizuri, kocha huyu ameweza kwenda kule nchini Afrika Kusini, na katika mchezo huo ili kudumisha ule ujirani mwema kati ya Yanga na Kaizer Chiefs, Yanga anaamua kulipa fadhila. Ukikumbuka katika msimu uliopita ile kwenye tamasha la siku ya Mwananchi, Kaizer Chiefs waliweza kuja kucheza mchezo dhidi ya Yanga, lakini sasa hivi Yanga wameamua kwenda kulipa fadhila na wao wanakwenda kule nchini Afrika Kusini, ambapo huko pia wataweza kucheza mchezo huo, lakini itakuwa ni sehemu ya maandalizi yao kuelekea msimu ujao. Haya ndio mambo ya Yanga pamoja na Kaizer Chiefs. Jambo kubwa katika mchezo huu kama nilivyokujuza ni swala zima la tutaanza kuona hapa ni nani ambaye ni bora, maana kumekuwa kuna ubishani mkubwa kati ya Miguel Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi, yupi ambaye ni kocha bora. Hapa ndipo tutakapokwenda kuamua yupi ambaye alikuwa ni kocha bora au yupi ni kocha bora, Nasreddine Nabi ama Miguel Gamondi. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Uwe na wakati mwema mtazamaji.